Okay, mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko Jina, niko na Mwafrika hapa na kipindi ni mjadala na tunajadili zaidi ya masuala ya kimichezo na zaidi tukiangazia mchezo wa Simba ambao watu wengi wamekuwa na maswali mengi. Kwa nini usiku? Kwa nini usiku? Mimi siwezi kuliongelea hilo zaidi. Niko na Mwafrika ambaye ni mchambuzi wa masuala mazima ya kimichezo na yuko hapa kwa ajili ya kukuchambulia kinagaubaga kuhusiana na mchezo huu. Kwanza Mwafrika, msalimie mtazamaji.
Naam. Mtazamaji naamini uko vizuri kabisa na jana ulikuwa macho usiku.
Usiku wa manane, ile inaitwa usiku wa manane.
Usiku wa manane, usiku wa kuamkia leo.
Tuanze kwanza. Najua kuna mengi ambayo yamezungumzwa, kuna mengi yameshuhudiwa, kuna mengi yametokea. Lakini kuna kauli ambayo nimeiona kuhusiana na mchezo huu kwamba Onyango ameathiriwa na maandamano yanayoendelea kule nchini Kenya. Sasa utafika huko, lakini anza kuanzia mwanzo, maandalizi ya Simba yalivyokuwa na walivyoenda kule na kitu pia ambacho kimetokea kule.
Naam. Okay, nikianza kwanza Simba walijiandaa vizuri kwa sababu ukiangalia kauli za kocha Robertinho alikuwa anazungumza kwamba huu mchezo ambao wameucheza usiku walikuwa wanataka ushindi usiku wa kuamkia leo walikuwa wamesema huu mchezo tunaenda kushinda.
Ndio.
Lakini tukiangalia Saidi ama Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura, alisema yeye wao kama wachezaji watahakikisha wanafanya vizuri kwenye huu mchezo. Kwa hiyo hizo ni kauli za kocha na mchezaji. Kilichoenda kutokea ni matokeo ambayo ya mpira. Lakini mwisho wa siku kuna quality vile vile, kwa sababu ukiangalia Raja Casablanca ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye klabu international. Ukiangalia mchezo ulivyokuwa sasa, mchezo ulianza vizuri, maana mchezo mimi nilishuhudia mwanzo mwisho mpaka mpira unaisha, kipindi cha kwanza mpaka cha pili. Tukiangalia kipindi cha kwanza mpira ulianza vizuri mpaka dakika takriban 25 za mwanzo mpaka dakika 30, tuseme mpaka nusu saa inapita, Simba milango yao ilikuwa salama kabisa, hawajafungwa. Lakini dakika za mwisho kabisa za 40 Simba wakawa wamefungwa goli ambalo ukiliangalia kwanza, ukimwangalia Inonga alifanya kazi yake, lakini mpira ukawa umempita Onyango. Onyango tukizungumzia goli la kwanza lilivyokuwa kwa Onyango, ule mpira ulivyompita, tuseme sijui hizo kauli za watu wanazozungumza kwamba ameasiliwa na maandamano ya Kenya, sitaki kuamini, lakini unaangalia ujanja ambao amezidiwa na yule mchezaji wa Raja Casablanca, mchezaji ambaye alikuwa amevalia namba 17 mgongoni na ndio mchezaji ambaye amefunga magoli mengi katika timu ya Raja. Amezidiwa ujanja kwa sababu ukiangalia Onyango alikuwa mbele, lakini jamaa alimpita Onyango akafunga ule, tuseme alimuwahi akafunga bao la kwanza.
Labda pengine alikuwa anawaza kuna madhara ambayo inawezekana yamemkuta, inawezekana amewekeza kwenye biashara huko, amesikia, amepewa taarifa kwamba kuna kitu kimeharibiwa. Huwezi jua vitu kama hivyo pia.
Mi sidhani, kwa sababu unajua kama mchezaji anakuwa hayuko vizuri kisaikolojia, kocha na benchi la ufundi wanakuwa wanatambua. Wakitambua hawawezi kumwanzisha kwa sababu wachezaji wako wengi, kuna Otara, kuna Kennedy Juma, wapo pale wanaweza kucheza. Kwa hiyo mimi naamini ni miongoni mwa makosa ambayo yamefanyika, kwa sababu tukimzungumzia Onyango tunaweza tukazungumzia tena hata goli ambalo wamefungwa, goli la pili. Ukiangalia goli la pili ni goli ambalo unaweza kusema makosa ya nani? Ukiangalia hata nani huyu Inonga Baka, naye mpira ulikuwa Enoch Inonga, mpira naye umempita vile vile. Kwa hiyo mabeki wamepitwa wote, likawa goli. Ukiangalia goli la tatu ni penalty. Sawa, penalty ambayo kaisababisha nani? Onyango. Sasa labda nizungumzie goli la tatu, nitalifananisha goli la penalty nitalifananisha na ile goli ambalo la kwanza ambalo pia Onyango alishindwa kufanya kazi yake vizuri kama mlinzi kumlinda Manula na goli. Alichokifanya kwenye penalty ambayo imepatikana goli la tatu alitakiwa kukifanya kwenye goli la kwanza. Lakini sasa kwenye goli la tatu sasa kama amekumbuka kwamba huyu jamaa atakuwa nimzuie, katika kumzuia kwake amejikuta jamaa ametangulia, amemzidi. Baada ya kumtangulia, alichokifanya Onyango akampush.
Kama unavyojua Waarabu, mapema tu amejilaza chini, kaanguka penalty. Kwa hiyo alichotakiwa kukifanya kwenye goli la kwanza akaja kukifanya kwenye goli la tatu. Kwa hata goli la kwanza kama angetumia nguvu vile vile ilikuwa penalty na goli ingepatikana. Kwa hiyo ni makosa ambayo yamefanyika ya mabeki. Kwa hiyo unaona kabisa Simba wamefungwa magoli matatu. Lakini tukizungumzia goli ambalo walisawazisha, kwa sababu wakati wamefungwa goli la kwanza, mpira ulivyoanza kipindi cha pili Simba akapata goli kupitia Bareke, huyu mshambuliaji kutoka DRC Congo. Chama alipokonya mpira pale, tukaona Mzamiru Yasin Selemba akawa ametoa assist kwa Bareke na akafunga goli. Kwa hiyo mchezo ulimalizika kwa 3-1. Kwa hiyo mbali na matokeo hayo, Raja ameenda robo finali na Simba ameenda. Kwa hiyo iko ndio cha kufurahia kwa Watanzania, lakini Simba amekubali kufungwa nyumbani na ugenini, yani home and away. Alianza kufungwa nyumbani nani kwa Mkapa goli 3-0 dhidi ya Raja, lakini amefungwa tena 3-1 dhidi ya Raja tena. Kwa hiyo Raja amechukua alama 6 kwa Simba kwenye msimu huu kwenye makundi ya klabu bingwa kundi C.
Okay, wote wameingia robo fainali, lakini Simba amekubali kuchapwa nyumbani na ugenini, lakini bado mapambano yanaendelea na bado Simba ana nafasi ya kuendelea kujipanga zaidi ili kusogea afike hata nusu au ikiwezekana kusonga mbele zaidi, lakini ijapokuwa Mwafrika alisema haoni Tanzania ikifika mbali zaidi katika haya mashindano kwa sababu Afrika kuna vilabu vingi ambavyo vimejiandaa kweli kweli na vimeshiriki pia katika kombe la dunia, huku Tanzania ikiwa ni bado kabisa. Mwafrika tunamalizaje?
Cha kumalizia ni kwamba Simba na Yanga zote zimeingia kwenye hatua ya robo finali. Simba ikiwa kwenye klabu bingwa, Yanga ikiwa kwenye shirikisho, ambapo Yanga pia kesho siku ya Jumapili mishale ya saa 10 pale Kongo watakipiga na TP Mazembe, lakini tayari wana uhakika wameshaenda robo finali. Kwa hiyo kwa mashabiki na wapenzi wa mpira na wanachama pia wa mpira hapa Tanzania, wawe pamoja na hizi timu zao kuhakikisha wanasubiria nani anapangwa na nani, kwa sababu Simba mpaka sasa yupo amekuwa namba 2, namba 1 Raja, pili yeye. Kwa hiyo watu ambao wanategemea kukutana nao, kuna watu kazi, kuna Wydad Casablanca anaweza kukutana naye, uwezekano wa kukutana naye, kuna Mamelodi Sundowns ambaye ni moto wa kuotea mbali, kuna Club de Tunis yawa kutoka pale Tunisia pia anaweza akakutana nayo. Kwa hiyo kwa hao Simba yoyote yule anaweza akakutana naye, na wenyewe Simba kama wanavyosema, mleteni yoyote yule, sisi tunaweza kushughulika naye. Lakini Yanga yeye kama kesho atapata ushindi, basi atajihakikishia kuwa namba 1 kwenye grupu hilo ambalo wao wapo, na US Monastir anaweza kawa mshindi wa pili. Lakini kama Yanga akishindwa kushinda na Monastir akishinda, ndio hivyo Yanga atakuwa mshindi wa pili, lakini bado robo finali wanayo, na Yanga atakula milioni 800, Simba na 1 bilioni na point something huko.
Asante sana Mwafrika, asante sana mtazamaji wa Simamia TV kwa kuichagua Simamia TV kwa kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka wa 2023, na tunasema Simamia Tamu. Endelea kutufuatilia kwa vipindi mbalimbali vinavyoruka kutokea hapa.